Ni siku ya Alhamisi tarehe 5 asubuhi saa 1:30. Aliniuliza pale shambani mbona hapajapaliliwa? Mimi nilimjibu kuwa mimi nimepalilia bara 5. Huyo mke mdogo amepalilia bara 3. Kuna sehemu akawa ameweka vibarua kimebaki bara moja. Ile bara moja yule mwanamke akawa amepalilia amebakiza kipande. Ndio akaniuliza kile kipande kwa nini hakijapaliliwa? Nikamwambia mimi sijaenda kwa sababu mimi nimeona nimepalilia sehemu kubwa. Nilitegemea huyu mwenzangu ataimalizia hii sehemu, ndio chanzo cha kunipiga. Alinipiga baadaye akanipeleka mpaka pale shambani. Nikaanza kupalima. Pakawa pananishinda kulima kulingana na hali niliyokuwa nayo. Mke mwenzangu mdogo yule wa mwisho ndio akaja akanilimia pakaisha. Akatuambia tuchague kila mtu ashike bara yake. Kulingana na hali niliyokuwa nayo mimi nilishindwa, nikakaa chini na kurudi nyumbani. Pale nilikaa, baada ya shemeji kunipa dawa za maumivu nikawa natumia ndani ya siku 2, nikajisikia sijiwezi. Mume wangu akawa ameenda msibani kwao na mke wake. Nikamtumia message baada ya kuona sipati huduma tofauti kutoka kwake. Naomba unitafutie mnunuzi, ninunue, niuze kondoo wangu nipate msaada. Hakunijibu. Ndio ilivyofika saa 10 jioni akamtuma boda. Akaja akanichukua akanipeleka kwenye duka la madawa. Nilipofika pale yule muuza dawa aliniangalia hali akanipa vidonge. Nikarudi nyumbani. Baada ya siku 3 nikawa sipati unafuu. Kuna shemeji yangu pale akaja akaniambia ngoja niende nikununulie dawa wakuchome sindano angalau huu uvimbe wa huu mguu upungue. Akawa amemwambia hivyo mama mkwe. Ndio alivyoenda kufuata zile dawa wakakutana naye akamwambia nenda umchukue umpeleke achomwe sindano pale pale, unavyoenda kununua nani atakaye mchoma. Nimechomwa pale sindano, nimechomwa krista peni 2 na PPF 3. Nikawa hali ndio inazidi kuzidi, ndio ikawa imefika Alhamisi. Nikamtumia mdogo wangu message, alikuwa hayupo nyumbani kwa muda mrefu. Akawa amerudi. Nikamwambia njoo unisalimie, naumwa sana. Ndio mdogo wangu muda siku hiyo hiyo wakaja wadogo zangu wawili wa kiume na wa kike mmoja, ilikuwa saa 12 jioni. Ndio wakaniangalia hali niliyokuwa nayo, wakarudi nyumbani. Ndio wakaja Ijumaa asubuhi wakiwa na mama. Ndio mama akaja pale, mume wangu akawa ameenda kuoga, wakaanza kumsubiri subiri pale hakuonekana. Akampigia simu mara mbili pote hapokei. Baadaye ndio akaja. Alivyokuja akaingia kwa nyumba nyingine akabadilisha nguo, akajiandaa kila kitu. Alivyokuja pale kwa mama walisalimiana. Walivyomaliza tu kusalimiana ndio mama akaanza kumuuliza, baba, mimi nimekuja hapa, haya ni maisha tangu zamani yapo, ila nilikuwa naomba huyu mtoto nimpeleke hospitali, kwani chanzo ni nini? Ndio mama alivyomuuliza akamwambia kwamba mama, mimi niliwauliza kuna shamba langu hapo la pamba, niliwauliza kwa nini hapajapaliliwa, nikakuta wananipiga danadana, nikimuuliza huyu ananipiga danadana, nikimuuliza huyu ananipiga danadana. Sasa mimi nilivyomwambia huyu ananiambia kupalilia sipalilii. Nikasema kumbe umekomaa, una kiburi, wewe ndio uliyenioa hapa, mimi ndio nimekuoa. Akamwambia mamangu, mama, ngoja nikimbie nampelekea hapa mtu kibali, alinunua ng'ombe nakuja. Mama akamwambia sina muda mrefu, sasa hivi tu nakuja mama, nakuja sasa hivi. Basi mama akawa ametulia, akaondoka. Alivyofika huko muda wa nusu saa akampigia mamangu simu akamwambia yule mtu niliokuwa namfuatilia sijamkuta, namkimbilia Bisumwa. Kwa hiyo kama unaondoka na binti wako, ondoka naye.
Ndio tukaondoka. Tulipofikia pa kwanza ni hospitali Kiabakari, kwenye hospitali ya Voi pale kanisani.